Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Biomedia? Hapo uko poa, lakini kwa upande wangu mimi nipo swadakta kabisa. Nikukaribisha karibu sana kwa ajili ya kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo hii leo kupitia chaneli yetu ya Biomedia. Lakini pia niendelee kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, like, kufollow, itakuwa inapendeza. Leo niko na story ambayo bwana mkubwa Juma Lokole ametoboa siri. Hamisa Mobetto amechangia hili baada ya Aziz Ki kufukuzwa Wydad Casablanca huko nchini Morocco, anarudi Yanga. Bana, ni aliyekuwa kiungo mahiri kabisa wa klabu ya Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa anacheza soka nchini Morocco katika klabu ya Wydad Casablanca anaripotiwa kuwa katika hali isiyo ya kuridhisha ndani ya kikosi hicho, na taarifa zinaeleza kuwa kiungo huyo bwana amekuwa akipitia kipindi kigumu sana baada ya kuonekana kupunguza kasi yake ya kawaida, kuongezeka kwa uzito, lakini pia kupoteza mipira mingi uwanjani, jambo ambalo limeanza kuzua maswali kwa benchi la ufundi la timu ya Wydad Casablanca. Kwa mujibu wa vyanzo kutoka Morocco, hali hiyo imeweza kusababisha hofu kwa benchi la ufundi la Wydad na kuibua sasa uwezekano wa kiungo huyo kuachwa katika msimu ujao. Lakini pia inaelezwa kuwa iwapo hali haitabadilika huenda akaachwa nje ya mipango ya timu hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa Wydad wako kwenye mazungumzo ya kumalizana na mchezaji mwingine Lorich ambaye anasemekana kucheza kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini pia endapo usajili huo utakamilika, nafasi ya Aziz Ki inaweza kuwa finyu zaidi katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca. Aziz Ki alihamia Wydad Casablanca kwa uhamisho wa bure kabisa kutoka klabu ya Dar es Salaam African nchini Tanzania kufuatia makubaliano maalum ambayo yalifikiwa kati ya klabu hiyo ya Morocco, Yanga na meneja wake. Na hii ina maana kuwa Yanga haikupokea fedha yoyote kutokana na uhamisho huo ambao ulifanyika, jambo ambalo liliwashangaza sana mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania. Walitarajia pengine ya klabu ingepata faida kutokana na uwezo wa mchezaji huyo, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwa sasa mashabiki lakini pia wachambuzi wa soka wanamfuatilia kwa karibu kabisa kiungo huyo ambaye aliwahi kuwa mhimili mkubwa wa kikosi cha Yanga katika kipindi chake akiwa nchini Tanzania. Alikuwa mmoja wa wachezaji ambao walitegemewa zaidi na mashabiki wa timu hiyo, lakini pia hata hivyo mambo yalionekana kubadilika kwa kasi tangu alipohamia nje ya Afrika Mashariki, na baadhi ya wachambuzi wanahoji kama mabadiliko ya mazingira ama presha ya kucheza katika ligi ya Morocco ndiyo ambayo imemshinda. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka Dar es Salaam Africans, mkataba wa Aziz Ki pamoja na Wydad ulikuwa na kipengele maalum ambapo miezi mitatu ya mwanzo walikuwa wanamwangalia kwa karibu kabisa kabla ya kufanya maamuzi ya kuweza kumpatia mkataba wa kudumu wa miaka miwili. Ikiwa hataridhishwa ama kiwango chake hakitaridhisha katika kipindi hicho, basi klabu hiyo inaweza kuamua kumtema. Meneja wa Aziz Ki amesema kuwa dalili kuwa mchezaji huyo huenda akatolewa katika kikosi msimu ujao, hasa kama usajili wa Lorich utaweza kukamilika. Ameeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa kwa upande wa Aziz Ki kuondoka nchini Morocco mapema zaidi ya matarajio ya watu wengi, lakini bado wanazo ofa kutoka vilabu mbalimbali vya Afrika Kusini ambavyo vinaonyesha nia pia ya kuweza kumsajili kiungo huyo. Hali hii imeweza kuibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, huku wengi wakielezea masikitiko yao kuona nyota wao wa zamani akikabiliwa na hali ngumu nje ya nchi, wakitamani kuona akirejea tena katika kiwango chake bora kama ambavyo ilikuwa ligi kuu ya NBC Premier League nchini Tanzania. Baada ya timu ya Wydad Casablanca ya Morocco kutaja sababu ambayo imeweza kumfanya Aziz Ki ashindwe kuendelea na kazi kwenye klabu hiyo. Bana, tuko na mtangazaji wa Wasafi FM Radio bwana mkubwa Juma Lokole ambaye pia ameweza kutoboa siri na kuwasanua wadau mbalimbali kuwa hata mrembo Hamisa Mobetto pia amehusika ama amechangia hili la kufukuzwa kwa Aziz Ki, maana amekuwa mara kadhaa ama mara kwa mara anaenda huko Morocco toka Aziz Ki ameondoka Tanzania. Basi Hamisa Mobetto kila mara alikuwa akipenda kwenda huko nchini Morocco. Alijua kuwa labda ndo ataonekana anampenda Aziz Ki au upendo utazidi kwa Aziz Ki, kumbe anamharibia tu mwenzie. Hamisa Mobetto anamkosi, maana hata Aziz Ki alivyokuwa hapa Tanzania bado kidogo tu amfukuzishe kazi mwenzie. Kazi amekuwa akimtumia tu pesa nyingi sana kwa matumizi yake binafsi.
So anaendelea kuzungumza bwana mkubwa Juma Lokole, anasema kiukweli Hamisa Mobetto amehusika katika hili kwa sababu ni kama alikuwa anatumia pesa sana tu za Aziz Ki. Anasema kiukweli Hamisa amefanya Aziz Ki kama shamba la kipato ambako anasababisha mwenzie ashuke kiwango kimpira, na tulisema kabla hata hajamuoa Aziz Ki anaenda kuchukua matatizo, maana mwanamke ambaye ameachwa na wanaume wengi maarufu wenye pesa jua ana mkosi. Kwa nini mwenzie ama wenzie wamuache alafu yeye amchukue? Hajiulizi nini kimewafanya wenzie wamuache. Sasa matokeo yake ndo hayo, anatoka kwenye klabu kubwa Afrika na duniani anarudi Yanga. Kikweli inasikitisha kwa kweli. Aliweza kumaliza bwana mkubwa Juma Lokole kwa kuongea hayo kupitia video clip ambayo na yenyewe imesambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii mara tu baada ya kuzuka tetesi huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Aziz Ki anarudi kwenye klabu ya Yanga, na hii ni baada ya yeye kufukuzwa huko nchini Morocco kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Sasa pengine nini maoni yako wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu ya Bio Media? Unadhani ni kweli Mobetto pia amechangia kufukuzwa kwa Aziz Ki kwenye klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco na kurejea tena kwenye klabu ya Dar es Salaam Africans, ama mawazo yako ni tofauti kidogo na wenzetu kina Juma Lokole? Drop comment yako hapa, ni kuahidi kwamba tutaweza kupita nayo kwa kuangazia maoni yako. Mimi ni Official Rose D, uwe na wakati mwema.